Yes, jambo. Bwana asifiwe sana. Sura ya 9. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu. Karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Umeliongeza taifa kuzidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zao kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wafanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na dongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyovingirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa moto, kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza
Facebook upload failed. Tap for options.
wa kifalme utakuwa begani mwake, Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho. Maongeo ya amani na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikilia Israeli, nao watu wote wataijua, yaani Efraimu na yeye akaaye Samaria.
Service. Messages is processing an incoming message.
Wakakao watasema wasemao kwa kiburi na kwa kujisifu nafsi yao, Matofali yake matofali yameanguka, lakini sisi tutajenga kwa mawe yaliyochomwa. Mikuyu imekatwa, lakini sisi tutaweka miherezi badala yake. Kwa sababu hiyo Bwana atawainua adui Resini juu yake, naye atawachochea adui zake Waashuri upande wa mbele na Wafilisti upande wa nyuma. Nao watamla Israeli kwa kinywa kilicho wazi. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Lakini watu hao hawakumwelekea yeye aliyewapiga.
Wala kumtafuta Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi katika siku moja. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Kwa maana waongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kwa sababu hiyo Bwana atawafurahia vijana wao, wala hatawahurumia yatima zao wala wajane wao. Maana kila mtu ni mnajisi mwalimu, na kila ulimi unena upumbavu. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyooshwa hata sasa. Amen. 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 Amen.